Chuti bakunze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramutsa nongera kandi nkabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV tudasiba ko tubazanira amakuru ashushe y'inkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abarongozi, abamenyereza, aba legend bamwe twita abakinyi ba kera ndetse n'abandi batandukanye. Nkuko mubizi rero, Indundi TV ihangiro ryacu no gukorana ibiganiro bitandukanye n'abakinyi bakoze amateka, abakinyi b'u Burundi ba kera bakoze amateka, bari kumwe n'imigwi yabo kera ndetse n'umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba. Uno munsi rero tukaba turi muri quartier ya Ngagara, tukaba twagendeye umwe mu bakinyi ba kera yakoze amateka, umu legend akomeye, yigeze kuba umusatirizi akomeye cyane w'umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba, yakiniye umugwi wa Vital'o, akiniye umugwi wa Maniema Fantastic n'indi migwi. Uwo nawe si wundi, ni Wembo Sutche. Wembo Sutche ninde? Wembo Sutche araza kutubwira mu rurimi rw'Igiswahili kahise kiwe ku mupira w'amaguru. Wembo Sutche, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa watu ambao wanataka kujua Wembo Sutche, Wembo Sutche ni nani? Wembo Sutche ana familia, ana mke, ana watoto? Wembo Sutche maisha yake yako vipi kwa sasa?
Kwa kweli Wembo Sutche nikizani kila mtu anamfahamu. Wote alipita katika mpira hapa anamfahamu vizuri. Na mke na watoto, lakini wote wako hapa, wako nje. Lakini hapa naishi mwenyewe tu.
Na tukiingia katika career yako ya mpira wa miguu, Wembo Sutche, tuliona ulipachika mabao uko mwashambuliaji, sijui kama labda utatuambia hapo baadaye. Wembo Sutche, tuliona uliweza kufanya vitu vingi sana ukiwa na timu ya taifa, ukiwa na timu ya Vital'o, ukiwa na timu ya Maniema Fantastic. Wembo Sutche, utuambie ulianza soka lini, ilikuwa vipi mpaka Wembo Sutche akawa mchezaji mkubwa, akawa mpaka hata vilabu vya nje vikaweza kumnunua?
Kiukweli kama mimi nilianza mpira ukaderi vizuri hadi ukaderi ya Buyenzi kwenye timu ya Brothers Men, nikizani kila mtu anajua. Kutoka kwa Brothers Men nilienda direct nafanya mazoezi kwa Maniema. Maniema directement siacheza, lakini wakanitia mu équipe nationale. Ndini aliangalia akaona upetiko na talent, akafika nitia direct mu équipe nationale. Kwa match contre Sierra Leone. Lakini pako watu walikataa wakasema huyo angali mtoto bwana, komota mweka mtoto. Lakini dakika 15 ya mwanzo sana funga goli, wote wakasema komo huyo mtoto angali mtoto, lakini unaona match ya kwanza anafunga goli dakika 15. Na tulikuwa tunamkatalia usitike kucheza katala, unaona bon, palikuwa jirani yangu alikuwa na sisi kwa 11 15 11 16 kwa Minko 11 16 alikuwa grand iko Michele ananipatia conseil petit katala match, unaona hii match Sierra Leone ni wa professionnel tu nini. Mimi kitu nikamwambia bwana, kama ndini ananipa confiance maana kuna kitu ameona. Nikaingia mwanzo sana afunga ni yeye tena njoo kwa kwanza kunikumbatia kwa njoo gisi mtu anakuwaka anakamata poste mtimu.
Na baada ya hapo ulipachika bao, ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo mwaka ilikuwa kama 90 na ngapi? Ngoja tuone, kwa karibu 99, 99 hivyo.
Mechi yako ya kwanza na kupachika bao, mechi zingine ulicheza? Bado hata hasa tujaingia katika timu ya taifa. Baada ya kutoka Brothers Men ulijielekeza wapi?
Nijielekeza kwenye timu ya Maniema Fantastic.
Hapo ilikuwa ni inaongozwa na President Adil.
Na Adil Seif, aha. Na tulikuwa na kocha mwenye na experience sana huyo Alexander Murusia, sijui kama hivi angaliki mzima, alikuwa mzungu yeye. Hivi sijui kama angali mzima au aje. Nikamkuta pale akaniangalia, akaangalia taraka akasema Juu alikuya yeye kumanyema, mimi deja niko mule nafanya mazoezi.
Sawa sawa. Ulikuwa unafanya tu mazoezi tu ya kawaida. Alikuwa bado hawajanunuliwa.
Akaangalia koma mchezeshe mtoto. Akamwambia Adil, koma mchezeshe, angali mtoto nini hivi. Agisa alifika tu directement, Huyu ndio namba 9 mwenye nataka. Na ile mwaka meilleur joueur, meilleur buteur.
Na Maniema ulichezea miaka mingapi?
Maniema nicheza miaka 4 ya kufatana.
Ni kitu gani ulichukua kombe ngapi ukiwa na Maniema? Je, uliwahi kuchaguliwa hata kuwa mshambuliaji bora wa mabao mengi au mchezaji bora wa ligi?
Kwa ile miaka 4 pako miaka 2 ya meilleur joueur, meilleur buteur. Nijua tukuingia ndani ningeonyesha matrophée yote na mafoto zimo. Meilleur joueur, meilleur buteur kwa ile miaka 4. Ndio ikabidi sasa Vital'o ikaanza propaganda ya kutaka wanichukue.
Vital'O baada ya hapo Vital'O walikuchukua vipi? Ilikuwa vipi vita mpaka Vital'O wakuchukua? Adili Sefu kweli aliwaitikia kuchukua?
Vital'O nilichukua Adili Sefu alikuwa shapata matatizo, alikuwa dirisha iko nje. Ndio Vital'O, lakini sikutakaga. Nimechukua pesa yao nikabakia na wakimbia na wakimbia na wakimbia. Paka dakika ya mwisho palikuwa hata kiongozi wa mfederation alikuwa ananipokeza kumwezi nisicheze mu Vital'O, siwezi kumtaja jina kwa sio vizuri. Yani nisicheze mu Vital'O, lakini abakia ananipokeza nini kila kitu. Lakini nikaona hata siwezi kubakia joueur wa timu ya taifa bila kuwa na timu. Ndio ikabidi sasa niende nikachukua pesa yao. Amuri Msheshi, president Amuri Msheshi ndio alikuwa kuniuze.
Namuona.
Ndio aliniuza akatoa pesa yake, lakini kwenda kwa mazoezi kanishinda.
Ya kushinda
Junior equipe nilikuwa naichukia sana Vital'O. Nilikuwa nikukutana na Vital'O napaswa kupiga goli 3, goli 4. Kama unakumbuka labda alikuwa ngali mdogo, tunakutana Vital'O Maniema, ikabidi wamwite Kimanda atoke Saudi Arabia ndio atakia kuniziwia.
kweli.
Lakini alishindwa kweli. Alikula goli 3 na akanipa mkono sasa eti unangoja nini mwa nchi? Nikizani kama watu wanakumbuka hiyo mechi wanaiona.
Hapo ilikuwa mwaka gani hapo?
Mwaka hapo ndio siwezi kukumbuka vizuri, ilikuwa kama ni sijui kama ni 90 na ngapi pale.
Kimanda alikuwa anachezea kwa Vital'O kipindi hicho.
Alikuwa anacheza, alikuwa alishaenda washampana Saudi Arabia. Lakini ibidi juu ya ile mechi ilikuwa ya president Nestor akasema haiwezekani. Ifo Kimanda arudi ndio ataweza kumzuia Wembo. Kwa hawa hapa naona haitawezekana yeye. Lakini mechi ilisha goli 3 akanipa mkono ambaye vitacha goli 3-1.
Goli 3 kwa ngapi?
Akaniambia unangoja nini hapa peti, tafuta njia ya kisi utoke. Nikamwambia na mimi ndio lengo langu ifo nitoke hapa.
Baadaye sasa ya hapo ilikuwa vipi baada ya kuipachika Vital'O, walikuwa na wakwepa kwepa nini? Ilifikia wakati ukaichezea Vital'O.
Nilikia kuchezea kwa ujanja marehemu Katori, saizi Katori, baba yake ya nani, Babelaini. Ndio aliniweza, alikuwa kwa nyumba asubuhi ninga na Nyakabika. Unaona wakati mimi ndo nilikuwa na Nyakabika. Sijui kama masaa 5 viko na Mercedes iko mbele ya mlango. Nikasema ni vitu gani? Wembo yuko wapi? Bana twende tukatembee kwanza, kaniambia kwenye vile bubu tukakula kwa masoro, tunaenda kwa masoro.
Masolo kumbe ni wa zamani.
Ni zamani sana. Hapo kaniambia twende basi kwenye kuangalia entraînement ya Vital'O. Tukasema twende basi, naona sina kilato, sina just kwa nataka kufanya mazima kwa Vital'O. Akikufika pale kimbo kesho za godio mpya. Bana utafazo na mimi sitafasina godio, wakaita godio mpya. Bana mimi sikuleta mayo mpya. Ndio siku ya kwanza nifanya ile story na fanya entraînement mu Vital'O. Ni ile siku hiyo, lakini ni timu sikuwa naitaka kabisa.
Haukuwahi kuipenda Vital'O yani, hata kama uliichezea.
Sikuwahi kuipenda kweli. Ah, najua timu ni angalia après pale sikapinda na ningia. Najua timu sasa nimechezea miaka mingi. Kwa career yangu ya football ndio timu yenyewe nimechezea miaka mingi.
Ulianza kuichezea mwaka gani Vital'O?
Yeah. Ilikuwa ngapi kama ni
90 na ngapi?
ilikuwa 90 na ngapi hapa? Hapana 90. Ilikuwa ni ile 99 wakati naisha Tanzania ushindi ndio nipasa kwa nenda hemo sasa umomo ndani mu Vital'O. Nikachezea miaka 5 nikaenda Gabon. Ikabidi nirudia tena Eko, nikafuata na miaka ingine mitatu.
Mpaka 2008 hivyo nafikiri.
Sasa 2008 2009 ndio nikasimamisha.
Never. Na Vital'O umechezea miaka mingi zaidi ya 5. Ulisaidia nini? Ulisaidia matuzo, tuzo zipi? Uliwahi kuchaguliwa hata mchezaji wa mfungaji bora?
Nyingi sana, zaidi ya mara 4. Na ya mara ya mwisho nakumbuka tukakuwa sasa tunakumbana mimi kutete tuko sisi wote wa Vital'O, mie na Blaise.
Karorero.
Blaise Karorero. Mimi nishatoka mfungaji bora, tukaenda sasa kumere bite meilleur joueur tukakumbana tuko mutete. Akili kabisa mimi nimpite juu ya point ya timu ya taifa. Unaona yeye alikuwa ana match mingi mtimu ya taifa. Ikabidi mnyang'anye ile trophée ya meilleur joueur, meilleur buteur. Ndio palikuwa itilafu pale ku federation kidogo, vitu walinipatia ilikuwa vitu ikanisirikisha sana. Nilikuwa nataka kubitupa hata pale, lakini wengine wakanikalmia wakina Jamali, acha tulia tu itaangalia.
Na kama unakumbuka wakati uko kipindi uko katika timu ya Maniema, ni uliwahi kufunga, ni ulifunga idadi ya mabao mangapi?
Maniema ni nyingi, ni nyingi sana. Ndio wakati nitoka mfungaji bora wa kwanza nifunga goli 21. Tu ya pili nitoka tena meilleur buteur pale kwa Maniema nikafunga 20 magoli. Na ile ya tatu ndio nikashuka kidogo nikaenda mpaka 17. Tulikuwa tunakimbizana mimi na Bobagume Barume, kama unaweza kukumbuka, na yeye kwa joueur wa Muzinga alikuwa gangi sana. Ndio tukakimbizana naye mpaka dakika ya mwisho nikamshinda goli hili limoja.
Alafu Vital'O napo ulichukua misimu mingapi kama ukachaguliwa kama mfungaji bora?
Vital'O kwenye timu ya Vital'O ni mara tatu, najua kama meilleur joueur, meilleur buteur mara tatu na meilleur joueur ni ile mwana mnyang'anya Blaise, tukifika mimi na Blaise tuko naye Mutete.
Nikafika na ibeba. Kuna tunzo alinipatia kati ya aibu, ndio kabidi Abega. Nikizani mnamjua.
Abega Pierre Rurakamvye.
Akabila analeta akanileta sasa nikupaka hivi kutoka msaloni.
Atuambie ni nini?
Yaani ni balo tu kama ni abumba kama ni paka hivi, lakini niko na msaloni unaweza kwenda mkaona wewe wenyewe mkono.
Usifiche. Tutaona, tutaiona eh.
Ni hatari sana.
Ni mpira wa ubumba.
Kusema hata unyangule bana ni hatari. Labda uko ulishiba.
Baada ya hapo sasa baada ya kuchukua kama misimu mitatu uko mfungaji bora, kuchaguliwa mfungaji bora, ulijielekeza wapi? Ilikuwa vipi? Ulibaki hapa nchini au ulijielekeza nje?
Nimepata ualiko wa timu tatu. Palikuwa timu ya Raja Casablanca ya Maroc, Manga Sport ya Gabon na Emelec ya Sudan. Paka kwa invitation tatu. Kufika invitation tatu, president Basinda Samuel sijui kama ngali mzima na yeye kama ni aje. Akaona invitation tatu, nikamwambia president acha mimi niende Maroc. Jiko nipite Maroc, nipige Espagne, nirudi Maroc. Sasa awoke na Espagne utakimbia. Ifo ende nani Gabon. Lakini nikamwambia mimi lengo yangu lakini mweni ile Maroc kwenda Gabon naona kama sio vizuri sana. Lakini yeye akasikitisha jubu alikuwa shatuma Gabon ilikuwa shatuma vitu vyote, franga, pesa, nini washamalizana.
Kila kitu washamalizana.
Ndio kabisa niende Manga Sport ya Gabon hivyo.
Na Manga Sport ulicheza miaka mingapi?
Manga Sport nicheza misimu miwili. Manga Sport.
Kama sikusahau nilikuwa ningali mdogo, niliona unanunua gari moja Corona kama sikusahau. Ulitaka gari hapa, ulinunua gari kama mbili au moja.
Hata benzi 3 230 kwa tunatembelea mimi na Petit Fabrice.
Baada ya hapo sasa katika misimu hiyo miwili ulichezea timu ya hiyo Manga Sport ya Gabon. Haukuwahi kuchaguliwa hata mfungaji bora?
Nilikuwa mfungaji bora hapana wa champion, nilikuwa mfungaji bora wa timu ya Manga Sport. Ndio ile mwaka kwa ile mwaka wa pili.
Sema ulikuwa unaipachikia mabao.
Mwaka wa kwanza bo palikuwa mpe iftilafu, niliumia kumuguu. Kumia kumuguu me bana forcer tu bwana wa wewe yesi tukuleta ja kucheza hata kama na meme ifo tucheze. Ndio kwa mpe taarifa kidogo me nikacheza me mula wa pili sana toka me bitege nikapata nyingine invitation ya kwenda Orlando Pirates ya Afrique du Sud. Ndio nikaanza bisa sasa. Kwa kutaka kwenda bakakata kamba haiwezekani.
Manga wakata.
Haiwezekani uende ungali na miaka yetu kutuchezea nini. Ndio kabisa sasa mitatu.
Ulisaini miaka mingapi Manga?
Lakini kacheza miwili nikapotea.
Umoja upote.
Nienda Afrique du Sud. Nikakamata ndege Gabon nikafika nani Bene bakanibloquer. Bakasema ile wakatuma jina mwe airport mtu fulani msomati boarding ya kupita arudie Gabon, nikapotea nirudi tena Gabon.
Sawa.
Paka ile manager akaniambia bana wewe deal yako imeisha. Ndio nikabakia tena pale pale Manga Sport.
Ukamalizia mwaka wa mwisho.
Sikumalize. Iye tibitu shona nabo nikatoka sasa Manga Sport nikaenda tu sana Kwembe ya Libreville. Sasa juma Manga Sport ni ya Mwanda. Ni mbali sana na kapitali. Nikotea Kongo Brazza kule. Nikabakia sasa nikaenda sasa mkipia kapitali tu sana Kwembe. Ndio nikafika kwa mwaka mmoja. Nikafika naumia hapa kumgunja nikabidi sasa kubasi.
Umia genou.
Kama si mwejenu. Paka watu wengi wanajoka kama eti wewe bwana maja mimi si mwejenu. Niliruka detente nipige kichwa kanisukuma nikaangukia bassin.
Ndio hii tatizo yako tunaonaga unatembea. Ndio hii tatizo yako tunaonaga unatembea. Watu wanajua wengi ni genou.
Watu wengi wanajoka mimi sikuwahi kumwona jenu.
Ni kusema hii tatizo yako gisi unatembeaga ilitokana na hiyo shoki ambayo ulipataga.
Choke,
Na hiyo shoki iliendelea, hakuna gisi waganga hawakuweza kufanya jitihada zote ili waweze kutibu waweze kupona.
Gabo waliniambia il faut tufanye operation, tufanye nini, mais pako papa pie mwana akakuya kaambia petit ngoe. Na vitu ya football ni bala. Usiende mu operation ufanye hivi fanye hivi fanye hivi fanye hivi. Lakini nikaona ni hatari.
Kumbe anakuua sasa.
Bo pakakuya na pakakuya ngine Algérien akaangalia akaniambia ni petit problème il faut tutafute mfupa kile kimfupa kia hapa ndio unakutana graisse ilisha katikati. Il faut tufanye operation tutikie kwa protection. Ukitaka hata kulia kucheza utacheza. Nikaangalia nikaona ni vitu virefu. Operation 11. Kasema hata hapa ni tatizo kabisa.
Lakini baadaye ya hapo hata kama uliumia tuliona ulirejea wakati unatoka Gabon. Ulirejea nyumbani Vital'O.
Ya hapa na nikatoka tena meishuege tena bitege kama unakumbuka.
Tuliona huko na Vital'O kina Bangama, kina Miami.
Tulikuwa pale lakini unaona hata kama vie ya unde kwanza anaiweka pale tushakiwa fanana na wapiga kelele bana. Bana wewe bwana uma mutie maana akinitia tu afile lazima itingizike.
Na wakati unarudia Vital'O ulicheza miaka mingapi?
Unasikia miwili.
Ukafuta unamaliza.
Miwili nikamaliza directement wakafika nitia Mustafa équipe nationale. Ila wakati wa Madame Elite.
Na wengi wanasema kama ulikuwa ni fundi sana sana kufunga mabao ya vichwa bana.
Bo sio vicha. Wanasema vicha ni watu waliona mpira wakati nafika mu Vital'O hawakuona Maniema.
Mwenye aliona Maniema ndio atafika naona ule petit ni bala.
Na umekuwa mshambuliaji bora miaka mingi, umefunga mshambuliaji kama bora wa kufunga mabao mengi miaka mingi sana ya kipindi chako. Ni beki yupi ambayo ulikuwa hata ukikutana naye unasema kweli huu beki kazi ipo, nikikutana naye uwanjani huyu kabisa vumbi taruka?
Bwana siwezi kukudanga sioni. Kwa hapa kuinji sikuwa naona defense ilikuwa inanisumbua kweli. Ila mimi nilikuwa na basi unajua kwa wanajiwaza. Bataniziwia aje. Juna kumbuka wakati Bakaria angali tamu Entege Star ni wewe wafunga goli tatu. Eme Kitenge nje kwa mugoli. Bali etidie modele yote bakasema wapi. Paka kabiri kocha wao ambi mfanye nguvu tu muvunje Wembo mpige miti. Kama muvunje hakuna gisi atatufunana atatuziwi. Lakini mga yangu ya football mwa defenseur wewe kunisumbua ni Taribo West match ya Nigeria na Burundi.
Ndio, huo ni wa kimataifa.
Ndio niliona kabisa sasa wewe jamaa a a. Jana tani kuja hayo unaona kama iko. Ila na yeye match iliisha akanipa mkono akaniuliza kwa nacheza, nikamwambia nacheza muicha, akashangaa. Iti football hivi unangoja nini kucheza muicha? Nikamwambia kule kwetu kupata mama manager ni matatizo sana.
Na katika tukirudi nyuma katika timu ya Maniema, ni wachezaji gani hasa ulikuwa ukicheza nao unajisikia unafurahi?
Unaona wakati wa Maniema sikuwa nahangaika tu, nilikuwa na mediane yenyewe enea. Tulikuwa na Daudi Shabani, Upango ya Ramazani, unaona mediane. Mediane yenyewe na yatu saa yoyote mpira utakuja tu. Hapana ile mediane utamwea wewe ndio ukajangaikiwe mwenyewe papa papa, lakini unaona bana Upango kamata kabumbu unaangalia huyu kuna tano. Daudi kwa kapabla kudibia hata batatu akakutibia hapo kafika tunajifungia. Ndio maana kwa ndani Maniema ilikuwa nguvu sana, nguvu sana.
Ni wachezaji gani sasa baada ya Opango, umesema Opango Daudi, ni wachezaji gani hasa wewe ulikuwa ukicheza nao? Aidha ni kikosi gani hasa wewe kilikuwa kikiwa uwanjani unajua sani sapa lazima Atuga, lazima Wembo Sutche Kasulila awapige bao?
Hapo tunaona tulikuwa tunacheza Linda atake ilikuwa point mie, palikuwa Emedi pembeni, palikuwa Banza Felicie na yeko Suisse na yeye. Alafu nyuma palikuwa Upango ya Ramazani Daudi. Unaona kama ile ataki ni hatari. Ndio maana kutama ekipe yote nikizani kama unakumbuka hata rudia kidogo, wewe ulikuwa ngali mdogo lakini. Tulienda competition ya kwanza Maniema, tulienda Faka Central Africa 4-0. Tuabia Wembo Sutche kule kwa 4-0 tu wakakimbia. Tukakutana Racing Club de Bafoussam, jo Jeremy Njitape ko Cameroon. Kwabo kule kule tukawapiga yetu bakakimbia. Ekipe ya kutuelimine ni Algeria na yetu elimine juu ya ku unaanjole wakati palikuwa MP vitu vya biko sawa sawa munani, lakini hata bala bangi tutoaka juu alifika unakimbia wajwele sita wa Upango Banza ni boto wakimbia Bulaya. Sisi tukarudia ekipe iko kipande kwa kucheza getu hapa tukafika tunakuwa elimina, lakini bila hivyo ile ekipe ingwa haibangi kimbia kabali tungefika mbali sana.
Na hasa katika upande wa timu ya Vital'o, ni wachezaji gani hasa ulikuwa ukicheza nao unajisikia unafurahi? Baada ya kutoka ulitoka Maniema ukajielekeza Vital'o.
Vital'o unaona ni mkuta Blaise. Blaise Karorero alikuwa petit na talent. Mais nikizani mdogo uli.
Mdogo kwako au kwa miaka yako?
Nikizani mdogo. Ambaza kwa ni mdogo kwangu. Unaona Blaise alikuwa na talent. Tena alikuwa hana aribu mbaya. Unaona wakati nifika mu Vital'o palikuwa pako atake nani Kabea marehemu nani Kubi ndio kupeka vita nani ba ngise marehemu.
Kubi Lewis, Kubi Banga.
Palikuwa Teso, palikuwa unaona mimi nafika pakata kufanya kitu kakutaka basi ni pasi. Mais Blaise tunaingia mu mita Blaise akasirika sasa. Ifo mpasi na mtu kwa nini? Egaisha toka kule sio tena Maniema hivi tuko si wote. Ndio niona kama Blaise nifika na mpendo tunaona ni mtu alikuwa hana kile kitu ya kusema huko tusimpasie nini ifo tumpasiane.
Ana roho mbaya.
Alisema neno paka mwenye nikashangaa nikasema kimpetiko bien kweli.
Na wengi wanasema hasa tukienda hapo kwa upande wa Blaise, wengi wanasema kama Burundi haijawahi kupata nambari 10 kama Blaise, lakini tumeona Saido Ntibazonkiza amefanya vizuri. Ni wao ambao wanaongea wanasema kama Burundi haijawahi kupata namba 10 kama Blaise. Ni kweli au pako wengine ambao wana mzidi?
Ni talent différent. Blaise alikuwa na talent yake. Hawezi kulinganisha na wengine. Mimi Saido mimi nilicheza naye wakati natoka Gabon. Mu Vital'o hii. Niliona image yake, naona kama ni mtoto pite, nilipa balo nikamrudisha. Kisa nikamata balo akanipa sasa chini, nikaenda kwa Yaounde nikamwambia upi ni petit au ni mkubwa. Unaona lakini ni makalite différent. Aya hawezi kulinganisha na Blaise. Blaise sio biteri. Mimi naona Saido ni medate na ni biteri na anafunga.
Na anafunga.
Unaona kama inakuwa vitu tofauti.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Saido anafunga lakini Blaise alikuwa anafunga. Lakini atacheza unaangalia tu kionjo unasema Uiko na talent
Na tumeongelea ukasema kwamba kuna baadhi ya hakuna hata beki mmoja ambaye hapa Burundi alikuwa akikubabaisha, lakini umemtaja Taribo West. Sawa, katika timu ya Vital'o na Maniema, ni wachezaji gani hasa Wembo Sutche alikuwa anapenda sana?
Kubeki yetu au wote.
Wachezaji wewe ulikuwa unapenda tu huyu mchezaji mimi nampenda jinsi anavyocheza, ni wachezaji gani?
Bon, tukamata kama vile wakati wa Maniema palikuwa upango wa Ramazani. Vile sio ni Maimani ilikuwa mnanjo kila saa tulikuwa tuko mimi na kabisa pamoja.
Amwacha.
Bakisema mtu alala joga hata wawili ni mimi hivi ko bo iko Suisse adoa Ivoirienne, ndio maana kwa vacances yake yote ni Cote d'Ivoire.
Mpango Ramadhani kwa Cote d'Ivoire. Alafu katika upande wa Vital'o
Katika upande wa Vital'o nilikuwa mwenye tulikuwa tunashirikiana sana ni Blaise Kadorero.
Karorero. Alafu ningizani ucheze Brothers Men kwanza. Brothers Men wanasema kama Brothers Men ni timu ya sijui kama ni baba yako kama ni nani, mjomba yule.
Jomba ndo.
Brothers Men, kwa nini Brothers Men haisikiliziki kwa sasa?
Brothers Men ilipata tatizo kuhusu president. President alipata tatizo kidogo, njoo unaona kama ekipe inatoka hata première division hivi iko deja ku 4e. Njoo tatizo kidogo. Lakini ekipe ya kwanza yenyewe ilikuwa na bapeti kabisa, unaona kama tena wakati tuko mvita kusema tu wafunge. Ilikuwa kazi, ilikuwa kazi.
Ya, ilikuwa ni ekipe ya wakaidi. Na Juma Mosi alicheza naye katika timu yake.
Jumamosi nimecheza naye tena machi nyingi nyingi kabisa.
Alikuwa anacheza namba ngapi kipindi kile?
Hapo ilikuwa unaona wakati wa zamani tulikuwa tunacheza des attaquants de pointe. Tulikuwa tunacheza mimi naye. Unaona yeye iko na nguvu. Sasa mimi na profiter kwa ile nguvu yake. Ndio nakutana hata kocha Ndinde kwa ananiambia wewe hapana kujipanga kama unawashinda hapa vie. Mimi tafuta kisi ya kuwaibia. Usione wewe na kuanzisha wewe na mtia kwanza mbui nje. Angalia kisi mbui anacheza aje. Yeibia na mimi na profiter ile nguvu ya Jumamosi hata gongana mimi na profiter na pita yeko unakutana wembo anafunga hata sasa wembo ni wata. Lakini hapo kwa najua nafungia kwa nini?
Na tukienda baadhi ya wa president wa maekipe, ni president wa timu ipi ambaye Wembo Sutche alikuwa anampenda na alikuwa hata Wembo Sutche akiomba mahitaji yake anakuwa mwepesi kumsaidia?
Bwana palikuwa president wa Maniema anaitwa David. Anaitwa David. Ule ni kwa president wa kwanza. Benza kusema nisaidia sana. Unaona wakati wa zamani tulikuwa hatuna manani mshahara hatuna nini. Lakini tena unaona mie nicheza saison ya kwanza ya pili nikao. Ile saison ya kwanza ya pili mapema sana.
Kwa mapema sana. Na inaonekana ulisema mapema. Mtoto wako kwanza na miaka mingapi?
Ikabidi mtoto wangu wa kwanza hivi kuna miaka anaenda mu 19 18 18 19. Ndiko naenda me hapende football ni basket na anacheza mu equipe nationale ya Burundi mwende 20 ya basket aisha enda mara pili nje analeta makaratasi lakini mie nashanga naambia peti cheza football sasa football papa hapana.
Ya basket.
Baki kugomboa unatokaka urudia lakini basket hata nigomboe tarudia tu. Kama nawaza yake.
Ulikuwa umesema huyo president.
David ule alikuwa anatumika pharmacie hapa ku Place de l'Indépendance, kwa pharmacie mwa hivi inaitwa Bona sababu hata jina pale. Alikuwa president wa Maniema. Ile ni watu wa kwanza wanisaidia sana.
Na tukitoka hata kwa makocha, ni kocha ipi ambayo wewe ulikuwa unapenda sana za kipindi chako?
Ewa na kwa kocha Ndindi ni wa kwanza. Kwa kocha wewe kwa kocha entraîner. Juu nilikuwa entraîner ba kocha mingi ba Arika Sperzake, ma Dubai, Mwalwasi, mawapi nisha entraîner lakini Ndindi. Ndindi alikuwa ni ewa ni kocha kabisa.